Sawa na agizo kuu lililoandikwa kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari kuanzia mstari wa 15. Ukiendelea mbele neno la Mungu linasema kwamba katika mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Niko katika mstari huu wa 18 ambapo ndio napotaka kusisitiza, kwa maana kwamba kama kutatokea vitu vya kudhuru mwili wa mtumishi ambaye kwake yeye amemwamini Yesu Kristo, kwa sababu neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa baada ya kuamini na kuokoka, ishara hizi zitafuatana na wewe. Ndio maana hata sisi sasa ambao tayari tumeamini, ninapenda sasa niweze kukuombea saa hii sawasawa na neno hili. Nataka nikuombee nini? Nataka nikuombee mambo mawili. Kwanza nataka nikuombee juu ya utajiri, lakini ikiwa ni pamoja na kuishi miaka mingi. Kwa nini nataka kuzungumza habari za utajiri na kuishi miaka mingi? Kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari wa 16 tunazungumzia habari za utajiri wa kweli. Neno la Mungu linasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume na utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Hii ni maana yake nini? Kwenye Mithali 3:16 maana yake ni nini hii? Maana yake ni kwamba tukiweka mikono yetu juu ya wagonjwa kwa kutumia mkono wa kushoto, anapata baraka. Anapata baraka. Nikimwombea mgonjwa kwa kuonyesha ishara ya mkono wangu wa kushoto, maana yake ni kwamba utapata utajiri na heshima kupitia mkono wangu wa kushoto, sawa sawa na kitabu hicho cha Mithali sura hiyo ya 3 na mstari wa 16. Lakini nikikuombea na kukuonyesha ishara kwa kutumia mkono wangu wa kulia, tunapata ahadi gani? Neno la Mungu linasema kwamba kuna wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Sasa hizi ni moja ya ahadi ambazo tumepewa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuwaombea watu, kadhalika na kuwawekea mikono. Mkono wa Bwana si mfupi hata usiponye, na mkono wa Bwana ni mrefu, sasa utakufikia popote pale ulipo wewe unayenisikiliza saa hii. Ndio maana sasa ninakwenda kukuombea sasa kwa ishara ya kunyoosha mkono wangu wa kushoto kwa ajili ya uponyaji wako juu ya utajiri na heshima. Watu wamekuwa wakienda kwa waganga kutafuta utajiri na heshima, lakini hawajui. Na watu hao wasiojua wanasema kwamba mkono wa kushoto ni mkono wa shetani. Sasa nataka nikuthibitishie leo kwamba mkono wa kushoto ni mkono uliojaa heshima na utajiri. Utajiri na heshima ni katika mkono wa kushoto. Mungu alivyotuumba, sayansi ya Mungu ni ya juu sana, tofauti na mawazo ya mwanadamu.
Maana hata sasa neno hili linatimia kwamba wanadamu wa dunia hii wamegeuza yale mapenzi ya Mungu na kuwa ya nguvu za giza. Kwa jina la Yesu Kristo, nataka nikuthibitishie saa hii kwamba utajiri na heshima katika mkono upo katika mkono wa kushoto, sawa sawa na neno hilo lilivyoandikwa katika kitabu hicho cha Methali sura hiyo ya 3 na mstari wa 16 kwamba utajiri na heshima upo katika mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto wa watu gani? Mkono wa kushoto wa wale waliaminio jina la Bwana wetu Yesu Kristo, sawa sawa tunavyosoma kwenye kitabu hicho cha Marko sura hiyo ya 16 na kuanzia mstari wa 15 hadi 18. Wewe rejea kwenye Biblia yako uweze kuona jinsi ambavyo maneno haya yalivyokuwa na nguvu. Mimi ninayozungumza na wewe nimewahi kulishwa sumu, lakini ikiwa na vyakula vyenye vitu vya ajabu, vitu vya kuweza kufisha, vitu vya kuweza kuondoa maisha yangu. Hata wewe sasa ninakwenda kukuombea saa hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwamba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, tazama rehema zake ni kuu sana hata juu yako wewe unayenisikiliza saa hii, katika jina la Yesu Kristo, kwamba pokea uponyaji, pokea uzima na afya kwa jina la Yesu Kristo, pokea utajiri na heshima kwa jina la Yesu Kristo. Na uache sasa kusikiliza habari za waganga kwamba kwa waganga ndipo unapopokea heshima. Ni maneno potofu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana leo hii nakuja mbele zako ili uweze kusikia neno hili, ni neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwamba pokea heshima na utajiri, pokea utajiri na heshima sawa sawa na neno la Mungu lilivyokwisha kuandikwa kwenye kitabu cha Methali sura ile ya 3 na mstari wa 16 kwa jina la Yesu Kristo. Hili neno likatimie kwako wewe ambaye unanitazama saa hii katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu limetuambia tuweze kuweka mikono yetu juu yao nao waweze kupata utajiri na heshima. Ndio maana sasa hata saa hii ninaonyesha mkono wangu huu wa kushoto ili uweze kupokea utajiri na heshima kwa jina la Yesu Kristo. Siku moja nilipokuwa katika maombi ya siku 3, nilitoka hapa nyumbani kwangu baada ya kumaliza maombi ya siku 3, nilipoenda mjini, tazama, yalikuwa ni maombi kwa ajili ya kupata ajira. Nataka nikuombee wewe ambaye sasa saa hii unahangaika kutafuta ajira, kwa sababu utajiri na heshima vipo katika mkono huu wa kushoto. Katika jina la Yesu Kristo nilisimama pamoja na mstari huu, na wewe ukasimame pamoja na mstari huu katika jina la Yesu Kristo, kwamba utajiri na heshima vipo katika mkono wa watumishi wake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ajira, pokea fedha, pokea utajiri, pokea kufanikiwa, pokea uchumi ulio imara katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno la Mungu kwamba utajiri na heshima vipo katika mkono wa kushoto kwa jina la Yesu Kristo. Achana na maneno potofu ya watu wanaozungumza kwamba hakuna utajiri wa kupewa. Yeye Bwana wetu wa Yesu Kristo ametuamrisha na ametuambia kwamba tuweke mikono juu ya wagonjwa nao waweze kupata afya. Lakini pia amesema kwenye kitabu hiki cha Mithali sura hiyo ya 3 na mstari wa 16 kwamba utajiri na heshima vipo katika mkono wa kushoto. Napokuwa katika kukuombea kupitia kwenye mkono wangu wa kushoto, maana yake ni kwamba wewe unapokea utajiri na heshima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea utajiri wa Bwana, pokea utajiri wa Bwana. Utajiri na heshima vipo katika mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu yeye Mungu wetu na Baba yetu, mkono wake wala sio mfupi hata usiokoe. Utajiri na Yesu, utajiri wa kweli upo katika kumtafuta Bwana, upo katika kumtafuta Mungu wetu aliye hai. Katika Bwana kuna utajiri wa kweli. Achana na kwenda kwa Karumangira na watu wengine wanaofanana hivyo, kwa waganga wa kienyeji. Kwa jina la Yesu Kristo ninafuta kwa jina la Yesu. Hata wewe mganga ambaye unadanganya watu, wewe mchawi ambaye sawa sawa na mganga, wewe ambaye unadanganya watu kwamba kuna utajiri katika nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo dawa zako nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nafuta kila aina ya nguvu za giza unazozitumia kwa ajili ya kudanganya watu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna utajiri katika miti shamba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafuta utajiri wako, uongo wako naufuta kwa damu ya Yesu kuzunguka eneo lote la huyu ambaye namuombea saa hii katika jina la Yesu Kristo. Pokea utajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea Pokea na ukadumu katika maisha yako, kwa sababu tunapewa nguvu za kulindwa na Bwana. Hata tukila vitu vya kufisha hautadhurika. Watu wakati mwingine, mtu mwingine akampa kijana wake sumu baada ya kupokea uokovu, chupa ikapasuka kwa chini na kijana huyo hakudhurika, hakunywa hiyo soda, kwa sababu tunalindwa kwa uweza wa nguvu za damu ya Yesu. Kuanzia sasa, pokea, pokea uzima, pokea utajiri, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kudumu kwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen.